Bwana, kwa mujibu wa Nay wa Mitego anasema kwamba kuna ongezeko kubwa sana la wadada wa Dar es Salaam siku hizi wanavuta bangi au vipi eh? Kwa maana ukipishana naye mdada hanuki tena perfume, basi ananuka tu harufu ya bangi au vipi? So kupitia ukurasa wake wa Twitter, Nay bwana amefunguka hisia zake na kueleza kile ambacho anakutana nacho hasa kwa wadada wengi wadaa au vipi? So Nay ameandika kwamba wadada wadaa siku hizi hawanuki tena perfume, wananuka bangi tu. Yani fashion kubwa kwa sasa kwa dada zetu ni kuvuta bangi, yani asilimia kubwa da wasichana ni wavuta bangi na ongezeko linazidi kwa kasi kubwa sana. Akaweka emoji ya kusikitika, unafahamu. So ameeleza hivyo kwamba sasa hivi kumekuwa kuna ongezeko kubwa hilo pisi za Dar es Salaam ama wadada wengi wadaa kujihusisha kwenye matukio ya uvutaji bangi na vitu kama hivyo. So anazungumza sasa hivi hawanuki tena marashi, hawanuki tena perfume, wananuka tu harufu ya bangi kwa mujibu wa Nay wa Mitego. Na anaongezea kwa kusema kwamba ongezeko linazidi kukua kwa kiasi kikubwa au vipi bwana? So hiyo ni kutokana na yeye. Huyu anasema wewe si ndo uliwaambia wanangu kuleni ganja msiogope polisi, ila tu wasile unga watapoteza nafasi, unalalamika nini mkuu? So Nay amekuja kuijibu comment hii kwa kusema kwamba sio mademo lakini, au sio? Mimi niliwaambia wana, lakini imekuwa vice versa sasa hivi wadada ndo wamekuwa wakiongoza kwa kuvuta bangi, lakini kwa mujibu wa Nay. Huyu anasema ila bangi mnaionea kweli, WHO walithibitisha na kuitoa kwenye kundi la madawa ya kulevya, lakini sijui nilitaka kusema nini ila tayari sana. Okay, huyu anasema na wanabeti pia wanaongeza kucheza kindege au sio, kiavata au vipi? Huyu ameongezea pia akasema hiyo ni 9, lakini pia kumekuwa kuna wimbi la ongezeko la wadada kubeti au sio? Wanasema ni kweli, alafu wengi wanatamani kuzaa tu na wanaume bila ndoa, kwa maana ya single mothers. Amekuja kuandika hapa pia au vipi? So hivyo huyu anasema nilikutana nao nikaogopa, alafu ni wale mapisi hatari au sio? Pisi kwa maana ya wanawake warembo. Jamaa ameandika hapa kwenye comment kwamba alikutana nao mahali fulani akaogopa, lakini akiwatazama ni wanawake warembo sana. We mtazamo wako ni upi? Ushawahi kukutana nao kutokea pale Dar es Salaam? Tuambie kwenye comment. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bwana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.